Jiulize kwa nini familia siku hizi zimepotoka. Ukienda na shida zako wakwambia zirudishe zilipotoka, na ukizidi kuja sana hapa nitakufungulia mbwa, huna budi kutoroka. Nashangazwa sana na hii dunia, familia yako sometime haiwezi hata kukuokota. Uko wapi undugu ule unaitwa famili? Kila mtu kakazia kwake, mwingine hawezi kumhimili. Jamaa, kumbukeni dunia duara, maisha sio kamili. Kama hukuweza kumfadhili nduguyo, basi mfanyie kwa hili. Imefika mahali kumtendea nduguyo wema eti mpaka akupe soda. Kumbe damu zingine bwana nyepesi nzito soda. Mwenzio akitaka chakula wamwambia ende hoteli aka make order, na wajua mfukoni hana peni, akikukuta kwa toka vumbi kama mpaka poda. Jiulize kwa nini familia siku hizi za shadidi kugombana. Kisa na mkasa, kwa nini Ali hakumwoa Nana? Utamlazimishaje mtu kama penzi hana? Jamaa hii mi nasema no, hapana. Leo famili nyingine msosi imejaa juu ya meza, mwenzio atafuta japo tone la maji kumeza. Nduguyo akija kukuomba wasema watoto wamekula kikabaki, lakini jioni watataka kuongeza. Hii dunia ina vituko hadi mingine jamaa anashindwa kueleza. Ama kweli undugu sio kufanana, mwenzio akikwambia ni kopa wamwambia no, hapana, na asomjua akimwelezea humwambia hakuna wasiwasi, shika hii bwana. Mwishowe nduguyo akilemewa na shida mbele za watu wamkana. Famili ngapi za kitajiri zajulikana, zimetupa jamaa zao kisa wako na pesa nyingi sana. Jaribu kuwakumbusha utaambiwa aa, lakini si hata hatufanani sana, wakati wenzao washinda njaa usiku na mchana. Siku hizi famili hujuana kimavazi, ima uwe na cheo au kubwa kazi, na wakiwa na kampuni na nafasi za kazi, basi jua department yako itakuwa shamba ufumue nazi. Famili zingine kisirani, waweza kula mbele yako hata wasikuwekee kwenye kisahani, na wakupake peupe mchele hautoshi samahani. Kama una pesa mfukoni wai mkate dukani. Da, kweli undugu wa zamani una fadhali. Shangazi na mjomba hutembeleana kujuliana hali. Mapenzi yalijaa tele nyumbani tena yenye mvuto mkali. Usipomtembelea mmoja wao tena huwa mkali. Jiulize kwa nini walisema rafiki ndio akufae kwa dhiki. Imekuwa siku hizi mtu rafiki ndio wake shabiki. Kwenye dhiki wako pamoja ukitafuta hiki na hiki, akifanikiwa ndio wa kwanza. Hata mimi ni wako mtu, usikose kunipitia kila wiki.